Mambo ya kawaida. Sasa
Hebu tuongee vizuri, mna hema.
Unajua mara tatu hamsa hamsa. Wale wageni hamsa. KMC hamsa.
Na
Huyu naye hamsa.
Wale sasa wale
Kwamba Yanga mjana na timu dhaifu vipi?
Hapana.
Unajua subiri tuongee tu ukweli.
Lazima
Kwa namna Yanga wanavyopush. Ili ni tishio.
Lazima wakufunge.
Ni tishio kwenye timu yetu sisi. Manake Yanga na Simba ni wapinzani. Hii ni tishio kubwa sana sisi. Kocha asipoangalia huu ubingwa hatuna. Asipoliangalia hili. Naongea tu kweli. Tumefanya usajili mkubwa. Usajili tuliofanya sisi ni Simba, unajua? Lakini namna wanavyopush wenzetu.
Mimi nachoomba
Ina maana mshaanza kuingia na uoga wana Yanga.
Hapana, hapana.
Wana Simba.
Unaona jambo zuri hilo?
Mpira bana ni kitu cha wazi.
Cha wazi ndio.
Bana. Sisi tunachoomba. Robertinho, angalie haya mambo haya. Ndio. Bwana, yanaonekana
Toa sauti mwana Simba.
Utatoaje sauti watu wanakusikia?
Na kusikie. Sio ukweli.
Lazima tuongee kidogo kidogo
Kuna vitu vidogo vidogo
Umesikia? Kwenye ukweli unasema ukweli.
Yaani Robertinho
Yaani Robertinho awaige Yanga.
Sam, usitoe sauti, kutoa sauti watasikia.
Sio aige, angalie. Lakini jamani, kocha anatakiwa hili aliangalie tena kiumbali zaidi kwa sababu hii hamsa hamsa mara zote sio sasa timu zote kwamba ni mbovu.
Usitoe sauti.
Dakika mbili.
Bwana, sasa hizi timu za kuangalia kama JKT leo wamejikaza kiukweli kabisa. Mimi kipindi cha kwanza nilikuwa nasema hapa goli hakuna.
Kocha akazingua bwana sababu tatu zile za ajabu kabisa zile.
Hapana, mimi narudia. TFF timu ndogo hizi zisipande ligi kuu. Zinatuaibisha shehe.
Kuna maana KMC ndogo pia.
KMC hatukuwajaji kwa sababu waishazoea ligi kuu. Kile kipungo tano kawaida kwa kama KMC. Hizi timu ndogo ndogo jamani, jamani, msitoe sauti kidogo, msitoe sauti.
Mimi nilizungumza hapa. Mwanzo mimi nilizungumza hapa. Timu ndogo ndogo kama hizi. Kwani kuna ngumi zetu tunafanya? Mtu mwenye uzito mkubwa apige mtu mwenye uzito mdogo. Wangeacha pembeni tu. Si umenielewa? Hii balaa sasa hii.
Balaa bwana, Ina maana hata mkikutana nyie nao Yanga mtakula
Mtu atakuwa goli 10 hapa.
Hapana.
Hamsa hazifiki, lakini moja mbili watachukua.
Sisi hatufungi. Mimi niongea hata juzi. Huu uwanja kama ikiwezekana kuanzia leo TFF waufunge usitumike tena.
Yanga
Kwa sababu gani?
Watumie tu
Kwa sababu gani?
Wana upepo nao.
Huu uwanja wana upepo nao, wana upepo nao.
Yanga na upepo nao.
Wale wamekuwa mpole.
Wewe.
Mchana ulikuwa umechangamka, sasa hivi mpole.
Lazima.
Kwa tuna huu Yanga na upepo nao.
Unajua ni kwa sababu gani lazima tuwe wapole? Unajua ubingwa sio kwamba watachukulia tu ubingwa kwetu. Wanaweza wakachukua ubingwa lakini wakafunga hizi timu nyingine. Sasa wakuwa wanapiga hamsa hamsa hivi tano tano hivi. Tunaweza tukashinda wao washinde na sisi tushinde.
Yaani huo ndio mwendo wa mateka huo. Mwaka huo ndio mwendo wa mateka mikono juu.
Wakishinda hamsa hamsa mpaka sasa hivi unajua washatuzidi. Wao ndio wako kileleni. Sasa wewe uone hapo wana goli.
Basi nimesema bwana. Hebu mseme sikusema mchana sikusema mimi hapa. Si nimekwambia wewe? Nimesema goli leo goli 10.6. Si nikwambia?
Goli. Hizi salamu zifike kwa
Kwa watu turudie kama matangazo ya vifo, si ndio?
Bwana Mzaramo, tumsikie
uongozi wetu wa Simba.
Ah, msikilize huyo.
Hizi salamu zifike kwa uongozi wetu wa Simba.
Korokoro.
Waangalie. Wana namna kikosi kinavyocheza uwanjani, hata na sisi tupige hizi hamsa 7 8 kuendelea.
Na nyinyi nataka hamsa
Na sisi
Kuendelea.
Bwana, Kwani Gadee chai
Kwa sababu gani? Mwanzo tulianza na upepo mdogo tunaendelea, lakini sasa kwa hili kwa namna mtani anavyokuja.
Umesikia? Umesikia Samu.
Na.
Sisi Simba huo ndio utaratibu wetu kufunga watu 5 6 7. Hawa Yanga wana miaka zaidi ya 7 mpaka 8 hawajafunga mtu goli 5. Lakini toka waliwapiga KMC goli 5 hapa imekuwa kama kivumbi sasa kweli kweli. Mtu akija anapigwa goli 5. Mtu akija anapigwa 5. Sasa utaratibu lazima tuangalie kama kuna namna yote ya kuwazuia jamaa wazuiliwe.
Ndio, tuanze hapo. Mnawazuiaje?
Ndio.
Hapa ndio tunajiuliza mpaka dakika hii. Tumtume nani awazuie?
Hakuna.
Kama jamani, jamani, jamani.
Balaa hilo.
Nimewambia tunapoongea leo tusitoe sauti.
Kwa nini? Toeni sauti, dunia ijue na ulimwengu ujue.
Mpaka muongee kimya kimya.
Hakuna cha kuongea kimya kimya.
Tumeomba tusitoe sauti kwa sababu gani? Kama bwana wana miaka kama 10 walikuwa hawajawahi kushinda goli 5. Sasa hivi wanashinda 5 5 5. Mpaka sasa hivi sielewi goli ya 5 inafungwa na nani. Naombeni mnisaidie
Sisi tumekimbia huko.
Mmekimbia uwanjani?
Tumekimbia. Tutavumilia, huwezi kuvumilia. Tunatoka hapo getini la tano.
Hawa jamaa kuzuilika, hawa jamaa wanawezekana kuzuilika kufunga goli 5.
Na nani?
Lakini lazima tuingie ubia na TFF.
Na nani? Na nani?
Hiki kiwanja wasichezee tena. Hawa jamaa
Nimesema hivi
Kiwanja hiki.
Toka juzi nimewambia.
Yaani hiki kiwanja
Mechi ya mwisho ya juzi Asas nimewambia kabisa uwanja ufungiwe.
Hatutaki.
Yanga waruhusiwi kutumia uwanja huu.
Kwa sababu gani?
Warudi
Huu uwanja ujue wana upepo nao.
Sio ndio
Uwanja upepo.
uwanja
Basi na nyinyi mtumie huu.
Sisi uwanja wetu.
Tumefukia kondoo humu.
Sisi tucheze kwetu kule kule.
Yanga afungiwe uwanja.
Uwanja ufungiwe kwa Yanga.
Kwa nini sasa?
Sisi
Yanga uwanja.
Upepo huu bwana. Haiwezekani kila mechi wanashinda tano.
Mbona Azam katoa popo?
Kwani hiyo muone?
Azam bwana katoa popo Azam.
Sisi uwanja huu kuchezea ni haki yetu, kwa sababu uwanja sasa wetu mdogo Bakhresa sawa. Hao Yanga ndani yao waache, hatutaki.
Uwanja wafungie.
Hatutaki.
Hata wafungie nani?
Kiwale kwa mwenendo huu kombe lipo kweli?
Hamna.
Kombe kwa Msimbazi lipo, lakini Lakini nataka tujipange.
Kwanza kombe lipo.
Ndoto za kimweli hizo.
Kombe lipo ila kujipanga lazima, kwa sababu kitu anachokifanya hili ni
Ndoto za leo? Watu tuna wiki leo mpira leo.
Yaani salamu moja kwa moja kwamba bwana, hii ligi hii ushindani ni mkubwa, kwa sababu huyu bwana akishakaaga kileleni, huyu bwana kutoka na kuna mtihani.
Wiki. Sasa tokaje?
Yaani akitoka na kuna mtihani.
Mimi ndio kwangu kule.
Mechi zilizobaki sina bora
Shaka kileleni.
Na wao sio wameenda Kilimanjaro.
Huyu salamu ifike moja kwa moja, kwa sababu
Huyu kutoka
Hawa sio wameenda kileleni Kilimanjaro. Hata bado kilele gani tena?
Narudia tena.
Tumeshamaliza hivyo.
Narudia tena.
Rudia. Kama tunaweza rudia.
Tunaombeni uwanja mfungie.
Afungie na
Uwanja mfungie kabisa.
Kwa sababu gani?
Aibu.
5 5 5.
Hakuna kufungia.
Hapo
Tutacheza hapo hapo
Yaani bora sisi
Sisi wa kwetu.
mpaka dunia ishe.
Kwa mtoke kule uhuru.
Ndio.
Nasemaje?
Kija mtafunga hizo tano.
Nasemaje? Tutacheza hapo hapo.
Tunaweza tukafunga 10.
Na mwisho tumia tano, ushasahau kaka.
Nasemaje?
Eh bwana, waambie ufungiwe, ufungiwe tukacheze Tanga.
Kwa namna hii. Unajua Unajua Uhuru kinachofanya pia tushinde tano pale jua.
Walikozoea wao.
Jua kali.
Jua kali pale.
Uwanjani unaona ule.
Pale uwanja
Uwanja wa shilingi ule.
Leo nani
Sasa huku Malawi huku.
Max yao yao.
Bwana. Bwana.
Yaani yao yao goli alofunga kwanza tunasema bado ubora nao. Max goli alofunga tunasema bado ubora nao. Wale bwana
Na hapo Pacome hayupo.
Pacome hajacheza. Yaani ndio ujue. Unajua kuna kitu kimoja pia labda mimi nikiongeza mpira zaidi.
Haya nabii.
Unajua kuna namna kocha wa Yanga anatumia wachezaji wake wote.
Ndio.
Anawapumzisha, wanapata nafasi, wanavuta pumzi, wanapata nguvu za kucheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna namna sisi kwenye kikosi chetu wachezaji tunawatumia wachache. Wana uwezo ndio, wana ubora ndio, lakini tuwatumie na hawa wachezaji wa ndani. Wachezaji wa ndani nao pia wana, kwa sababu tumeona Kibabage kacheza mpira mzuri sana. Lakini na sisi tukiwatumia wale mastrika
Na mimi mniulize maswali hapa. Sio mnamwacha peke yake tu.
Na namna Yanga wanavyocheza wanapushi Lakini jitihada zao ni kubwa, wanacheza kwa kujituma wachezaji wote.
Wanapushi sana. kuwazuia wafanye kazi.
Kwa hiyo ni cha kusema hapo Simba muige.
Maswali yatokee hapa, sio mnaongea tu.
Wao tupiga sisi hapa. Umesikia?
Tusiwaige, ila tu wachezaji wetu nao wakiwa uwanjani wajitume.
Maswali ya mtoi.
Yanga
Namna kujituma.
Umesikia? Yanga wametupiga sisi.
Natamani na nyinyi goli tano kama wenzenu.
Alafu
Sisi tunatamani Saba, sababu sisi tushazoea kushinda
Sisi ndo kawaida yetu hiyo. Sisi ndo kawaida yetu hiyo.
Uwezo tunao.
Uwezo upo.
Sasa mshindi.
Yaani Yanga wametupiga sisi.
Kwanza tumeanza ligi ndio imeanza, tumeshinda nne.
Ndio mechi ya pili watu wanakula katuni hapo.
Tumeshinda nne, tukaja tukashinda mbili zile. Mbili, umeona?
Nne ngapi?
Umeona tuna goli 6. Wao wameshinda tano, wameshinda tena tano. Hii inamaanisha hii ni salamu kwamba wao pia wamejipanga, kwa sababu sisi tulikuwa tunadhani hawajajipanga kama tulivyojipanga sisi, kwa sababu sisi tumejipanga msimu huu, sisi tumejipanga sana.
Ndio.
Lakini salamu hii waliotoa.